Please. Please keep silent and relax. Keep the cuff at heart level.
Mzee, pressure ilikuwa inasoma ngapi previously?
Ilikuwa nasoma 180 200.
180 200. Oh, ufai kuongea iki nini?
Ne, hafai kuongea.
Ah, sawa. Acha tuone kama iko sawa. Daktari yuko hapa. 180 200. Ilikuwa juu sana.
Kwa juu zaidi.
Thank you. Your blood pressure is systolic pressure 124 millimeter of mercury pillar. Diastolic pressure 84 millimeter of mercury pillar. Your pulse is 70 beats per minute. Measuring result is normal.
It's normal. Hey, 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 hey.
Fimbo ya Musa hiyo. Sio mimi, ni kazi ya Mungu hiyo.
Nice, nice.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Kwa hivyo tuseme kuwa familia saa hii hakuna mambo ya shida ya pressure. Hiyo shida imeisha.
Mzee ndio yule hata amefika.
Hiyo shida imetuishia juu hata mzee alikuwa bado na pressure, hata yeye saa hii ako sawa.
Hata mzee namuona ako hapa.
Karibu.
Asante sana.
Yeah.
Sawa, kalia tu hapa.
Yes, asante sana mzee.
Karibu.
Asante sana.
Daktari, zungumza na wao. Mimi niko hapa.
Mzee, naona leo umetulia.
Leo niko sawa.
Eh?
Nimepona.
Kabisa.
Nimepona kabisa.
Labda mwekee mzee sauti niweze kufanya mazungumzo naye kidogo. Maana unajua mimi hufurahi wakati naona wale watu ambao Mungu amehudumia wakiwa na furaha. Na familia ambayo iko na furaha, familia ambayo imemjua Mwenyezi Mungu, hiyo ndio nyumba ambayo inaendelea. Na haswa nyinyi kama saa hii, unajua watu wengi wanawaangalia kwa sababu ya binti yenu na yale ambao yaliyowapata. Na iendekawa kuna wengi hawajui ni kitu gani kilipata dada yenu. Nini, not dada yenu, msichana wenu.
Msichana
Na wengi walikuwa wanasema huyu msichana hatatembea. Lakini labda niulize, msichana anatembea?
anatembea.
Hebu tueleze.
Msichana anatembea kabisa. Msichana anatembea hata leo ameenda shughuli zake. Ametembea kutoka hapa. Yeah.
Kwa hivyo ako sawa kabisa.
Ako sawa. Hata mama unaona amepona, ametoka kwa kitanda.
Hii mama amenihakikishia kuwa saa hii yeye ni mtu ambaye anafanya shughuli zake. Hakuna mambo mengine ambayo tutasema kuwa labda ile ambao ulikuwa unafanya anajifanyia saa hii. Kwa hivyo si
Mimi pressure yangu imepotea, mguu yangu sasa iko sawa, hakuna maumivu yoyote, natembea vizuri sana. Nashukuru Mungu kwa ile kazi ulifanya. Yeah.
Kwa sababu unajua hizi sifa mkinipatia watu watafikiria ni mimi. Sio mimi ninayefanya hii kazi, ni Mungu ndiye anayefanya.
Ni kweli. Mwenyezi Mungu.
Yeah, ni Mungu.
Tukitumia hii kielekezi ambayo ni fimbo ya Musa, ndio inaoleta usalama katika familia. Na haya mambo yote ambayo tunayoyaona, labda mtu anaenda anajisahau.
Yeah.
Nyinyi ni baadhi ya familia ambazo nimesaidia na wengi wameenda na wakaenda kabisa. Ndio kuna ile sadaka ambao wamemtolea Mwenyezi Mungu, lakini pia unajua unaweza toa sadaka na utoe kwa njia ambao wewe labda haujafurahi. Lakini ukija vile ambao mmekuja hivi, hii ni utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Na pia labda kuna mtu ambaye alikuwa na shida kama ambaye mlikuwa nayo, mkija hivi muelezee ile shida ambayo ulikuwa nayo na ni kitu gani Mungu amefanya, hiyo pia inaleta utukufu.
Yeah.
Kwa sababu sasa kama saa hii ningependa sana tuanze kutoka mwanzo. Shida ilikuwa ni nini mzee? Kwa sababu huyu ameelezea na Mungu alimponya.
Na pia kuna zile vitu ambao tulitoa pale kwa nyumba, Mungu akafanya kazi yake. Kwa sababu ilikuwa ile nyumba mlisema kuwa ilikuwa ni kutoka tangu muingie kwa hiyo nyumba mmefuatwa na haya magonjwa. Lakini sasa kwa saa hii, kwa ufupi tu tuelezee wewe shida yako sasa, vile ulikuwa shida ilikuwa ni kuenda hospitali na kurudi. Hebu.
Yeah, shida hapo nyuma nyuma nilikuelezea kwamba niliwahi kupata ajali na nikakaa kwa hospitali wiki 2. Na kutoka hapo nikaanza kuwa na shida ya mguu kufura, kuwa na ugonjwa wa kisukari, high blood pressure kila mara. So naenda hospitali, nikitoka hospitali ni huyu anaenda, nikitoka huyu anaenda, mpaka ile wakati utakapofika kwa nyumba na kutuombea na kutoa zile madawa tulirushwa kwa ile nyumba.
Kwa hivyo unajaribu kusema kuwa saa hii toka ile siku Mungu afanye kazi yake hakuna mtu mwenye amerudi hospitali?
Hakuna hata mmoja amerudi hospitali. Msichana anatembea, mama ndio anatembea, mimi pia niko sawa.
Kwa hivyo hakuna mambo na kuenda hospitali ama kusema kuwa unaenda kutafuta dawa.
Hakuna hata.
Miguu saa hii ikoje?
Mguu iko sawa. Mguu iko sawa. Hata unaona nikitembea nikikuja hapa.
Nimeona
Ama naweza hata kimbia hata. Naweza hata kimbia.
Huo ni utukufu. Kwa hivyo saa hii miguu iko sawa kabisa.
Iko sawa. Iko sawa kabisa.
Ile kukanyaga ulikuwa unakanyaga ukistuka? Hakuna.
Saa hii hakuna. Saa hii hakuna.
So labda kuna mtu alikuwa na shida kama yako, unamweleza nini pale nje?
Namueleza kwamba atafute utukufu wa Mungu kwa kupitia mtumishi wa Mungu wewe. Yeah.
Dr. Ondigo mwenyewe
Dr. Ondigo atamsaidia sana.
atasaidika.
Atasaidika.
Na sijui nimeona kifaa ambacho mlikuwa mnatumia kupima pressure nayo. Kwa hivyo saa hii pressure yako iko sawa kabisa, iko standard?
Yangu iko standard kabisa, kabisa.
Iko standard kabisa.
Pressure iko standard, hakuna chochote mbaya.
Umenigusia kidogo kuwa Naomi hajaweza kuwa hapa hivi. Hebu nielezee hali ya Naomi saa hii.
Naomi saa hii anaendelea vizuri. Ndio maana amepata nafasi ya kwenda kutembelea marafiki zake. Wangemkuta hapa lakini amesema aende atembelee marafiki zake kidogo, atakuja baadaye.
So yeye ako sawa.
Ako sawa.
Kwa hakuna shida yote.
Hakuna.
Ile mgongo, hiyo mgongo imeisha.
Imeisha yote.
Hayo imeisha.
Ile kustuka alikuwa amestuka imeisha.
Hayo imeisha kabisa.
Unaona sasa hata hatulii, kazi ni kutafuta marafiki zake.
Oh, anatafuta the friends, the long term friends ambao walikuwa amenini.
Yeah. Yeah.
Oh, hiyo ni vizuri sana. Mi nimefurahi nimekuona mzee na sijui ni kuja kunisalimia, umekuja kunisalimia ama kuna kitu umekuja kusema jamani?
Hata nimefurahi kupata. Nimekuja kusema asante sana.
Aha.
Na ulisema tutoe nini kwa Mungu? Tutoe dhabihu. Nimekuja kutoa dhabihu kwa Mungu.
Unajua hii dhabihu kuna watu wanai mistaken. Hii kutoa si ati ni kitu kimeanza saa hii. Kutoa ni kitu kilianza kutoka kitambo. Hata tukitoa tutoe ile nini historic ya kutoa, hata mababu zetu walikuwa wanachukua kama ni kinywaji, kabla hajaanza kukinywa, unaona anaweka anamwaga chini, kuwa the ancestors wenye waliotangulia pia waanze ndio yeye afuatie.
Anamwaga. Yeah.
Unaona? Sasa hiyo ni dhabihu.
Yeah.
Tukuje kwa wakati wa Musa ama kwa wakati wa our first mother ambaye ni no, ambaye ni mama yetu wa kwanza na baba yetu wa kwanza Adam na Eve.
Abraham. Yes.
Watoto wao walikuwa wanatoa, na ndio unaona pale Abel na nani na Cain, ndio kifo kilianzia pale, kwa sababu kuna yule aliyetoa mwingine akasikia uchungu.
Cain.
Kuna mwenye alileta mazao na kuna mwenye alileta kondoo akatoa. Sasa yeye alipoona kuwa huyu ametoa zaidi, ni Cain ndiye aliua Abel ama ni Abel ndiye aliua Cain?
Cain killed Abel.
Cain killed Abel kwa sababu ya nini?
Ukubwa ama kwa kutoa.
Kwa sababu ya ile matoleo.
Kwa hivyo matoleo haya unapoambiwa toa, ni unatoa vile Mungu amekubariki. Unaona? Kwa sababu hata pale kanisani tunaona yule mama aliyetoa sarafu, alitoa ile the last coin ambayo alikuwa nayo. Mpaka Yesu akawaita akawasema, mama huyu mnayeona ndiye ametoa zaidi. Kwa sababu ya nini? Yeye alitoa kila kitu ambayo alikuwa nayo. Matajiri wakastuka wakasema inakuwaje? Kwa sababu Mungu anaangalia ndani yako, haangalii nje. Unaona hii shukurani ambayo mmekuja kutoa, Mungu haangalii vile mmevaa, na Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii sura. Ndio sababu unapata mtu hana jicho lakini bado ni wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mtu amekatwa mkono lakini bado ni wa nani?
Wa Mungu.
Hakuna binadamu ambaye ni wa mtu. Sisi wote ni wa nani?
Wa
Mungu. Kwa hivyo Mungu anaangalia roho zetu. Saa hii mimi siwezi jua ni kitu gani unafikiria kuhusu bibi yako, na bibi yako hawezi jua ni kitu gani unafikiria kuhusu huyu. Kwa sababu ya nini? Hii ni siri ambayo tumefichwa. Na ndio sababu naambiwa kuwa laiti ungelijua ni kitu gani ingefanyika kesho, labda ungekula mali yako yote useme kwa sababu kesho sitakuwa, wacha nikule hii mali yangu yote, ndio mtu mwingine asipate.
mtu asipate,
Lakini hii ni kitu ambayo tumefichwa zaidi. Na imefichwa kutoka kwa macho ya binadamu ya kawaida. Unaona? Sasa ndio sababu naambiwa kuwa toa ukijua unapalilia ya kesho. Je, umeijiuliza, na hii pole sana kwa kuizungumza kwa mbele ya kamera, umeijiuliza ni kwa nini watu wanaenda mazishi?
Kuomboleza au kuzika.
Ehe, umeijiuliza? Ujiulize kwa nini wewe unaenda mazishi?
Ile ni inakaa ni kwenda ku give last respect.
Unaenda pale kujililia wewe ambao uko hai kuwa kifo changu kitakapofika ni nini kitafanyika. The end of the day, aliyekufa amekufa, mipango yote imeisha, hana mawazo yoyote. Lakini sasa wewe ambao uko hai unaenda pale kushuhudia kifo chako kitakapofika kitakuwa kifo cha aina gani. Ndio sababu watu huenda mazishi.
Kitakapofika kitakuwa namna gani?
Chako kitakuwa vipi? Na ndio sababu kuna mahali pa Biblia imesema kuwa wacha wafu wazike wafu, na walio hai
wawe.
Shalom. Sijakuja kufundisha mzee, umenistukia tu. Mimi nilikuwa na matarajio ya kuonana na mama, lakini umekuja na umesema pia nao umeleta shukurani kwa sababu saa hii hauna ugonjwa wa pressure, saa hii shida yako ya miguu unatembea, shida ya kifua saa hii uko sawa. Kwa hivyo ni uwepo kwa Mwenyezi Mungu. Na nataka kuambia watu pale nje kuwa hizi sifa zote mnaoona hii familia ya Naomi inanimizia ni sifa ambao ni za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukweli ni kuwa Naomi ametoka nje akiwa kwa wheelchair. Saa hii anatembea. Si ndio?
Yeah.
Ile kitu ambao kimebaki ni haki ya Naomi kufanya nini?
Kurudishwa.
Kurudishwa. Na familia ya Osoro kwa vyovyote vile watarudisha. Lazima wafanye nini?
Warudishe.
Watarudisha. Najaribu kusema nini? Haki ya Naomi itafanya nini? Itarudi. Kwa hivyo msije mkasema kuwa huyu daktari ameponya Naomi, ametuponya, ameniponya mzee, sasa itakuwaje kwa haya mambo mengine? Mali ya Naomi Iko on the process, itarudishwa.
yatarudi. Asante sana.
Mnipe tu muda kidogo ni deal na hawa watu, hii familia ya Osoro tu polepole. Nishughulike na wao, nifanye kazi yangu. Fimbo ya Musa ikinielekeza ni hivi, nitawaambia ni hivi.
Sawa, asante sana.
Ikiniambia ni right, ni right. Ikiniambia ni left, ni left. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi kuwa mali itarudi ama haitarudi. Mali itarudi.
Sawa, nitashukuru sana.
Tunakuaminia daktari.
Si ndio mzee?
Nitashukuru sana. Yeah.
Kwa hivyo tangu tutoe vitu kwa nyumba ambao vilikuwa ni vitu za ajabu ambazo zilikuwa zimefunga nyumba. Saa hii ile sarakasi ambao mlikuwa mnasikia usiku ipo?
Iliisha.
Hakuna sarakasi.
Uoga umeisha sasa.
Kabisa, tunalala kama watoto wadogo.
Umeisha.
Hebu eleza watu pale nje kuwa kuna nyumba zao labda ziko na shida na wanahofia kuongea. Hata wakiwa Amerika, just talk to them. Waambie kutumia fimbo ya Musa, we am going to communicate with them na tufanye mazungumzo, hiyo shida iishe hata wakiwa wapi. Talk to them, waelezee.
Ukiwa kuna nyumba, tafadhali tafuta Mzee Ondigo, atakusaidia na fimbo yake na nyumba yako itakuwa sawa. Kitu yoyote inakusumbua kwa nyumba yako atatatua. Na ni hayo tu.
Pia kuna kitu kingine nilikuwa nataka kuuliza. Ile siku nilikuwa kwa nyumba yenu, mlinieleza huyu msichana mdogo ako wapi?
Alienda kusoma. Alitoka nikaenda kusoma.
Na amewahi rudi kwa room yake toka ule wakati tufanye maneno pale?
Bado hajarudi.
Bado.
Bado.
Oh. Hiyo ndio pia nilikuwa nataka niulizie, kwa sababu mi hutaka kazi yangu naifanya, tunafuatilia, kwa sababu room yenu mliona yale ambayo yalipatikana pale na room ya Naomi. Sasa ndio nilikuwa nataka kujua, kwa sababu si Naomi alilala kwa room yake, sasa mambo yake iko sawa.
Naomi analala iko sawa.
Nyinyi mlilala kwa room yenu, mambo yenu iko sawa.
Yeah.
Sasa huyu msichana ndio nilikuwa nataka kujua pia, ikiwa kama alirudi na akaingia kwa room yake, mambo yake iko vipi. Lakini kama mnasema ako shuleni, ninamfunika kwa fimbo ya Musa na masomo yake aendelee. Hiyo ndio kitu ya muhimu.
Asante sana.
Kuna kitu kingine mzee?
Sina kitu ingine, sina kitu ingine. Bali kuambia tu shukrani kwa ile kazi Mungu ametenda kwa kupitia Mwenyezi mtumishi wake ambaye ni wewe. Yeah.
Sasa nataka niwaombee, mtapiga magoti hapa vile mlivyo tu hivyo, ili niweze kuwafunika kwa damu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu familia ambayo iko na umoja, familia ambayo iko na umoja, familia ambayo imeshikana, mambo yao huwa yanaendelea. Na familia ambayo imekubali kutembea na Mwenyezi Mungu, mambo yao huwa inafunguliwa.
Amen.
Na familia ambayo ilikuwa imeshikwa, kwa sababu mliniambia mnataka mtoto, na nataka kuombea hili jambo na mkubaliane na mimi kuwa linaenda kutendeka. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Kwa sababu wawili wanaposhikana wakimuita, mambo yao inafunguka.
Amen. Amen.
Sasa nataka kuwaombea kwa sababu kwa mwelekeo ambao Mwenyezi Mungu amenipatia, mimi hupenda sana tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa kujikabidhi kwetu ni sisi wenyewe tukubaliane. Na tunapokubaliana kwa fimbo hii, mambo inakuwa sawa.
Amen.
Sasa sijui kama mmekubaliana niweze kufanya maombi kwa utukufu ya fimbo ya Musa na mama. Mmesema mmetafuta mtoto kwa muda mrefu, ili huyu mtoto haje, kwa sababu ni nyinyi mfanye kazi yenu na Mungu afanye kazi yake.
Amen.
Mungu anapofanya kazi yake na nyinyi mkifanya kazi yenu, si mambo inakuwa sawa?
Itakuwa sawa.
So lazima tuangalie wakati nyinyi mmefanya kazi yenu.
Amen.
Kwa sababu huwezi enda kwa shamba, ulime shamba, urudi nyumbani ukae, uongoje mazao na hujapanda. Sijui kama mnanielewa.
Tunaelewa.
Nakupata.
Mzee, unanielewa?
Nakupata sana.
So unapolima shamba yako, lazima ulime, uweke mbegu, mbegu ikitoka, upalilie, ufanye nini, kama ni kuweka mbolea uweke, ndio Mungu afanye nini?
Afanye kazi yake.
Aonekane.
Sasa nyinyi mmetafuta mtoto wa tatu, hamjapata. Kwa fimbo ya Musa ambao nayo ya amuru saa hii, Mungu anaenda kuwapatia mtoto.
Amen.
Lakini kazi ingine ni nyinyi mfanye.
Amen.
So isikue mama anaogopa kuja bedroom, mama mzee anaogopa kuenda bedroom na mseme mnataka mtoto. Haiwezekani.
Amen.
Daktari, naweza ingia bado ama nitoroke kidogo?
Kama labda ujue hapa sasa ni maombi nataka kufanya.
Maombi kama ni maombi.
Ni maombi nataka kufanya.
Naomba niwepo.
Kwa sababu huyu mzee ameleta shukrani. Kwa sababu mama alikuwa ameleta shukrani, mzee pia naye ameleta shukrani. Na wamenitajia kuwa tangu niondoe vitu kwa ile nyumba, saa hii wanalala kama watoto wadogo.
Amen. Amen.
Na kwa sababu kwa ile nyumba kuna kitu tulitoa pale, nilitoa pale kwa kitanda cha hao.
Yeah.
Kulikuwa na chupi na imewekwa mahali fulani. Na thibitisho ilikuwa ni kufunga uzao wenu. Na nikatoa na nikawaombea. Sasa leo hii nataka kuthibitisha kuwa kuanzia saa hii tunapoenda kufanya maombi, mtoto wa tatu anaenda kuja. Lakini pia lazima nao wafanye nini?
Amen. Fanya.
Washughulike.
Amen.
Daktari maliza na kuja.
Amen.
Lazima washughulike. Unajua kuna vitu zingine hatuwezi pembeleza.
Yeah.
Ukweli.
Mimi kama daktari lazima niwaambie ukweli.
Yeah.
Huwezi sema kuwa unataka mtoto akuje through osmosis.
Yeah.
Huu si ule wakati wa Yesu ati mimba itaingia tu hivi, hapana. Lazima kazi ifanyike.
Yeah.
Lazima mjitahidi.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya. Sasa vile mmeshikana mikono hivyo, nataka kuchukua mikono yenu moja ishike hii fimbo ya Musa. Sawa sawa. Alafu tukimaliza hapa hivi tutaangalia pressure ya mzee kama kweli iko sawa. Si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Haya. Sasa matumaini yenu yajulikane na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu. That's Philippians 4 verse 6. Sijui kama kuna mtu ako na Biblia hapa tuisome ama tufanye namna gani?
Philippians
Philippians 4
Philippians
verse 6.
4 verse 6.
Hebu isome.
Advises against anxiety, urging believers to bring all concerns to God through prayer, petition and thanksgiving.
Na kwa Kiswahili? Hiyo inaweza leta kwa Kiswahili eh.
Kwa Kiswahili? Italeta.
Sijui that verse is very precious. Hata kwa familia yote iko pale nje.
Ndio.
Matumaini yenu muyalete kwa Mwenyezi Mungu.
Inasema msifadhaike juu ya jambo lolote,
Sikiza, msifadhaike kwa jambo lolote,
lakini katika kila jambo
lakini katika kila jambo, kwa kila jambo, kwa kila mawazo ambao mnaofanya nini?
Tunawaza.
Ni kama mimi naunganisha ndoa jamani, ama si ndoa hii. Tuendelee.
mjulisheni Mungu haja zenu.
Sikiza, mjulisheni nani?
Mungu haja zetu.
Mungu haja zetu.
Lakini unajua watu wengi siku hizi haja zao wanakimbia, wanaenda kujulisha Karamanzira. Wanasahau nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Sasa unaenda unatoa gharama kubwa kwa Karamanzira, na Karamanzira anafanya mambo yake, anakuitisha kuku, anakula kuku, anakufungia mifupa kwa kiuno. Ukiangalia vipojo wanaume wako nazo siku hizi hapa hivi imefura, lakini ukiangalia ndani ni mfupa, hakuna hela ndani.
Ukweli.
Yeye ameaminia pale hivi. Lakini hapa tumeambiwa namna gani? Rudia hapo Bwana Brighton.
Nasema mjulisheni Mungu haja zenu kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Sikiza, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Nakushu.
Amen.
Unajua mimi ningekuwa pastor, ningewasomea hiyo kifungu na nilete niseme leta zile vitu za kuweka kwa mkono zinaitwaje?
Pete.
Pete, na watu wafanye harusi. Lakini kwa sababu sasa mimi siunganishi harusi, lakini pia huwa naunganisha, ukiniita huwa nitaunganisha. Niko na hiyo kibali. Bwana Brighton, niko na kibali ya kuunganisha harusi.
Amen.
So ukiwa na harusi mahali, ukiniita nitakuja na nitaunganisha. Unajua kuna mapasta wanaunganisha harusi na hawana kibali. Unajua kuunganisha harusi lazima ukuwe na kibali ya serikali.
Yeah.
Ukweli.
Sijui kama huwa watu wanajua kitu kama hiyo. Lazima ukuwe na hiyo kibali. Mimi niko na kibali ya Mwenyezi Mungu na niko na kibali ya serikali.
Serikali.
Haya, tuombe ili tumalize hii shughuli. Mungu wangu na Baba yangu, asante kwa sababu ya familia ya Naomi ambaye ni baba na mama.
Amen.
Amen.
Kwa utukufu wako tumeona Naomi akitembea.
Amen.
Amen.
Yes.
Kwa utukufu wako tumeona Naomi akitembea.
Amen.
Kwa utukufu wako tumeona mama Naomi ametoka kitandani, afai pambasi tena.
Yes.
Amen.
Amen.
Ni aibu iliyokuwaje wakati mama mzima na miaka yake anavaa pambasi. Lakini kwa sababu ya utukufu wako, na umetuambia tuombe na utatusikiza, ambao ni Philippians 4 mstari wa 6. Wewe ni Mungu mkuu.
Amen.
Kwa utukufu na mamlaka ulionipatia, nikitumia mwongozo wa fimbo ya Musa, ninaamuru familia hii matokeo yao na matumainio yao yaanze kutendeka kuanzia saa hii na hata kuendelea.
Amen.
Hakuna jambo ambalo ni ngumu. Tunapokuita unaitika.
Na unatuambia kuwa hakuna mtoto ataweza omba samaki akapewe nyoka. Na Mungu mkuu, tumeomba utukufu, tumeomba watoto, tumeomba baraka, tumeomba amani kwa hii familia. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, siku ya kwanza akafanya kazi, siku ya pili akafanya kazi, siku ya tatu akafanya kazi, siku ya nne akafanya kazi, siku ya tano akafanya kazi, na siku ya sita akafanya kazi.
Amen.
Amen.
Siku ya saba akapumzika, akaangalia kazi alizofanya zote, akafurahi. Mwongozo huu wa saba ninaweka mikononi mwako familia hii, ili saba ikawaongoze na saba ikawe ni tumaini katika maisha yao.
Amen.
70 mara 7 tunaposamea. Asante Mungu mkuu kwa sababu umetenda. Sema amen.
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 Hebu kaeni sasa tuangalie haya maneno ya pressure sasa kwa mzee. Hebu leta kile, itabidi utoe shati na koti.
Oh.
Sijui inatolewa shati na koti ama inatolewa nini? Mama beba koti ya mzee. Na kipaza sauti iko hapo kisiharibike. Anatoa shati pia. Ndio. Ni utukufu, ni utukufu kwa Mungu. Bas, hivyo tu. Ni hapa tu. Hii mkono inatosha hii.
Sawa, sawa.
Ni namfunga vile ambavyo ulikuwa umenieleza. Sawa. Nasema hii inafaa tumeweka opposite, ndio?
Iko sawa.
Iko sawa?
Niko sawa nafikiri.
Iko sawa.
Hivi. Iko sawa hivyo?
Jo, unaambiwa ya ngoso mwachie ngoso.
Okay. Yenyewe vile ulikuwa umenielezea.
Attention, please. Please keep silent and relax. Keep the cuff at heart level.
Mzee, pressure ilikuwa inasoma ngapi previously?
Ilikuwa nasoma 180 200.
180 200. Oh, ufai kuongea iki nini?
Ne, hafai kuongea.
Ah, sawa. Acha tuone kama iko sawa. Daktari yuko hapa. 180 200. Ilikuwa juu sana.
Kwa juu zaidi.
Thank you. Your blood pressure is systolic pressure 124 millimeter of mercury pillar. Diastolic pressure 84 millimeter of mercury pillar. Your pulse is 70 beats per minute. Measuring result is normal.
It's normal. Hey, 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 hey.
Ni noma.
Fimbo ya Musa hiyo. Sio mimi, ni kazi ya Mungu hiyo.
Nice, nice.
Kabisa.
Ni kazi ya Mungu. Unajua haya mambo tukieleza watu kuwa jaribu kuangalia mwongozo wa Mwenyezi Mungu, watu watafikiria ni mchezo. Mzee mumelazwa na yeye hospitalini. Leo hii pressure yake iko nini? Normal.
Iko sawa.
Kwa sababu jue hii mambo
Thank you. Please
tungefanya kama tumejificha pale, watu wangesema tunawadanganya. Lakini ni kitu ambao wameshuhudia na wamesikia blood pressure it's normal.
Normal.
Mzee, jambo labda ungetaka kusema kwa watu pale ambao wako nje na bado wako na taswisi kwa Dr. Ondigo, kwa sababu unajua ni vizuri tuwe wangwana na wakweli, kwa sababu mambo haya yanapofanyika wengi huwa wanafikiri ni sarakazi, lakini ukweli ni kuwa Mungu amefanya kazi ya ajabu kwa watu ambao wako pale nje. Ni labda tukianza kuita watu tuanze kuwafanyia interview ni kitu gani Mungu amewatendea, tutafanya kutoka saa hii hadi kesho na hatutamaliza.
Yeah.
Na mi hupenda sana kutumia hizi mifano kwa sababu ikiwa kama kuna kitu unaona na bado haujakubaliana, sasa ni kitu gani ingine utafanyiwa ndio ukubaliane? Ni vigumu.
Yeah, ni vigumu.
Ni vigumu, si ndio?
Ni vigumu.
Kwa sababu leo hii Naomi ambaye ametoka nje akiwa kama anatoka kwa ndege na amekalia wheelchair, leo hii anatembea.
Tembea.
Huyu mama alikuwa anavaa pampers, leo hii ndio huyu. Wewe ulikuwa hospitalini ukiwa na bibi yako huko, leo hii blood pressure yako inasema nini?
Normal.
Normal. Sasa ni kitu gani ingine mnataka mfanye ndio mjue Mungu anafanya kazi?
Ni shukrani tu kwa Mungu.
Eh?
Shukrani ni kushukuru tu Mungu. Kushukuru tu na kufurahi.
Ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Ndio sababu nimesema ile fazi ambao Bwana Brighton ametusomea, huo ni mwongozo wa kifamilia.
Yes.
Sawa sawa?
Sawa.
Huo ni mwongozo wa kifamilia. The end of the day, nyumba ambao haishikani na wakaomba pamoja, hiyo nyumba imesambaratika. Na mimi naambia familia pale nje, jaribuni kwa vyovyote vile, wakati mmepata chakula yenu ya jioni, mnapoenda kupumzika, kulala, jaribuni muweze kufanya maombi kama familia. Unapofanya maombi as a family, wewe kama baba utaona huyu mtoto sio ile hali yake ambayo unayemjua. Hapo ndio unajua mtoto wangu ameanza kukunywa pombe. Wakati mmekaa pamoja, ndio unajua mtoto wangu huyu hayuko normal. Lakini wakati kila mmoja anakula kivyake, huyu amelala hivi, huyu alienda kalala kwa room yake bila kujuana, familia inasambaratika. Hapo ndio unapata kama kuna simu mingi nimepata naelezewa kuwa nisaidie watoto ambao wanakunywa pombe.
Yeah.
Kwa sababu ya nini? Wewe kama mzazi ulichangia. Kwa sababu hii sio kitu imeanza tu hivi. Kulikuwa na process. Na hii process as a family haukufuatilia. So make sure as a father, as a mother, unajua the welfare of your kids, the welfare of your children. Who are the friends? Ni kina nani anatembea nao? Ni kina nani wanakuja kwa boma? From there you will know the type of friends ambao mtoto wako ako nayo. If your child, if your boy, a lady ameanza kuvuta sigara, utajua na unaweza kurekebisha kabla haijakuwa chronic, si ndio?
Yes.
Si unaweza rekebisha kabla haijakuwa chronic, kabla haijaingia ndani, kwa sababu charity begins at
Yeah. Home.
hii kitu ni kumaanisha alianza tu, Alianza tu pale hivi, si ndio?
Yeah.
Sasa hiyo ndio vitu nataka kuambia kama familia ama kama familia na Naomi, jaribuni kuangalia. Okay, hii mnaweza kustuka ni kwa nini nauliza familia ya Osoro as a father, mungejua huyu kijana ama huyu msichana ni familia aina gani anaenda kuolewa,
Yeah.
hii shida yote ingekuwa.
Haingekuwa.
Kitambo wazazi wetu kabla hawajaoa walikuwa wanatuma security, nini, scout. Scout ni wale watu wa kwenda kuchunguza. Naambiwa nataka kutoa msichana kwa boma fulani, toka hapo hivi enda muangalie kwa boma ya Ochieng, hao watu wanaishi aje? Watu wanaenda wanakata miezi 2, wana monitor, wanajua hii familia kulikuwa na watu wanaruka usiku, hii familia kuna walevi ndani, hii familia kuna watu ambao kuna ule mjikumi alitoka hapo, hii familia kuna baba ambaye ni mlevi. So kutoka hapo wewe mwenyewe kama mzazi utadecide kuruhusu msichana wako aende aolewe kwa hiyo familia ama utafanya namna gani. Kwa hivyo pia vitu mingi kama wazazi tumechangia kufanya nini?
Kufanyika kwa familia.
Kufanyika kwa familia. Hii ni advice tu natoa kwa sababu mimi ni mzazi na nyinyi ni wazazi. Sawa sawa.
Sawa.
Ni vitu ambao zina happen na ni vitu ambao zinafanyika. Sawa sawa.
Sawa.
So haya maneno tusikubali familia zetu zimeingia kwa giza, hapo ndio tunaanza kutafuta mwangaza. Ni vigumu. Sijui kama kuna jambo lingine.